Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalam ala nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tamasaka bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. A'izza almustami'in aynama halaltum, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, baada ya kumhimida alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani zimwendee kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ina ali zake na masahaba zake na wote watakaoshikamana mwenendo wake hadi siku ya malipo. Tumwombe Mola subhanahu wa ta'ala miongoni mwa hao, Allahumma amin. Ndugu zangu katika iman, katika majlisi ya leo tutakwenda kukumbushana sala ya janaza. Sala ya janaza yapatikana pale mmoja wetu anapokwenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadha. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kutupatia uhai na vile vile ndio mwenye kutufisha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sala ya janaza kama hii ni sunna na sharti zake ni satrul aura, ni kustiri uchi. Satrul aura, kustiri uchi. Uchi wa mwanamume waanzia kwenye kitovu mpaka kwenye magoti yake. Ama uchi wa mwanamke ni mwili mzima, si walwajhi walkaffain, isipokuwa uso wake na vitanga vyake vya mkono. Hivyo sharti ya kwanza katika sala ya janaza ni kustiri uchi. Ama sharti ya pili ni istiqbalul qibla, ni kuelekea qibla. Hukumu ya sala kama hii, hukumu yake ni faradhu kifaya, yani idha qama bihi alba'du saqata alithmu anil baqi, ikiwa kutapatikana pote kundi la watu watasimama kumsalia maiti kama yule, basi madhambi yanaondoka kwa wengine, inakuwa tena sio wajibu kwa wengine. Ikiwa baadhi watasimama kumsalia, basi wengine wanaondokewa ule uwajibu wa kumsalia janaza. Nguzo zake, arkanu salatu janaza, nguzo za sala ya janaza ni nne. Ama ya kwanza ni alqiyam, kusimama, yani usalie janaza ukiwa umesimama. Ama ya pili ni qiraatu suratul Fatiha, ni kusoma sura ya Al-Fatiha. Ama ya tatu ni salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama nguzo ya nne ni dua, kuomba dua, ikiwa ni mwanamume ama ni mwanamke. Miongoni mwa sunna za sala kama hizi ya janaza, sunna yake ni rafu lyadaini inda arba'i takbirat, ni kuinua mikono miwili katika takbira nne. Sala kama hii ina takbira nne wala haina raka nne. Vile vile ndugu zanguni katika iman, sala ya janaza ikiwa ni mtoto mchanga ambaye kwamba hajafikisha miezi 40, huyo hasaliwi sala ya janaza. Lakini ikiwa atakuwa amevuka ama amefikisha miezi 40, basi huyo anaruhusiwa kusaliwa janaza. Fadhila za kusalia janaza, apokea Al-Imam Al-Bukhari wa Muslim hadithi kutoka kwa Abu Hurairah radhiallahu anhu asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man shahida al-janaza hatta yusalla alayha falahu qiratun. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yoyote atakayeshuhudia jeneza kisha akaisalia jeneza hiyo, basi ana ujira wa qirati moja. Waman shahidaha hatta tudfana, na yule atakayeisalia jeneza mpaka akaishindikiza jeneza ikazikwa, basi huyo ana qiratani, ana qirati mbili. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, mal qiratani, nini hiyo qiratani? Mtume akasema, mithlu ljabalaini aladhimain, ni mfano wa milima miwili mikubwa. Manake mtu akimsalia janaza, akisalia maiti, hupata milima miwili mikubwa. Ujira mkubwa kiasi gani, ndugu zanguni katika imani? Na mimi na wewe ni thawabu ngapi tumepoteza? Jeneza ngapi zimepita mbele yetu na hatujaweza kuchuma thawabu kama hizi? Hivyo ikiwa ulikuwa hujafahamu fadhila anazozipata yule anayesalia janaza, basi kutoka leo tia maazimio ya kuwa hakuna janaza yoyote unayoijua ama usiyoijua itakupita isipokuwa umechuma thawabu kama hizo. Tume Mola Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.